JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Yeah, hey everybody, na ni ndani ya JPS Online TV. Sasa tuko kwenye majira ya saa 9 alasiri kwenye majira ya Afrika Mashariki. Lakini pia tunaendelea kuweza kuwatangazia watazamaji wetu wa TV yetu hii JPS Online TV kwamba tunaendelea na kazi zetu vizuri kabisa. Na sasa tumeingia kwenye kipindi cha Talk Show ambako tumekwenda kumpata dada yetu mzuri sana, mwimbaji maarufu sana, lakini tena ni mtumishi wa Mungu. Ameweza kuja kututembelea kwenye studio zetu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaendeleaje na familia?
Sisi ni wazima kabisa.
Okay, ni atajitambulisha, lakini niweze kukuambia tu jambo la ungwana na la upendo kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike channel yetu. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na leo kabisa kwenye kipindi cha Talk Show tumekuja na mada moja ambayo inahusiana na waimbaji wa kambini hapa Nyarugusu. Tumeona waimbaji wengi sana walikuwa wanafanya au tuseme wanaendelea kufanya kazi nzuri za uimbaji, wengine wanaigiza, wengine wanafanya kazi zao binafsi, lakini mara nyingi sana hawaonekani kwenye mitandao ya jamii. Labda tukiwasikia wanasemaje kuhusiana na huduma zao au maisha yao yanakuwaje, hicho kitu mara nyingi sana hatuwezi kukisikia. Lakini tumepata unafuu na bahati nzuri kabisa kuweza kumpokea dada yetu. Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Yvette bin Kembo.
Anasema anaitwa, unaitwa nani vile?
Naitwa Yvette bin Kembo.
Anaitwa Yvette bin Kembo. Dada wewe, hii mada ya leo unaisikiaje? Tunasikia kwamba nyewe waimbaji wa hapa kambini Nyarugusu wengi sana hatuwaoni kwenye mitandao ya kijamii, tunawaona tu pale ambapo mmekuja kucheza wimbo wenu au kuna sherehe sehemu fulani. Hicho kitu kwa nini hakipo ndani yenu na kwa nini hamtaki kuweza kuonekana watu wakiwasikia mkiongelea maisha yenu au kuweza kuonyesha namna ambavyo huduma zenu zinakaa zinaendelea?
Mimi nafikiria hayo mambo yanatokana na uzoefu.
Okay.
Ukishakuwa na uzoefu ya mambo fulani ni rahisi sana kufanya.
Ndio.
Kwa mambo ya kusema kwamba huwa tunadili sana na nyimbo zetu tu, lakini kuonekana kwenye mitandao sana inatokana na uzoefu.
Nyimbo yani wakati yes. Au ndo namna Ukristo unasema kwamba hamtakiwi kuonekana labda hivi tunafanya kidogo, tunafanya nini discussion wanasema.
Sio wazoefu. Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaitwa ukaja kabisa kirahisi na ukafanya discussion labda kwenye studio za TV au sehemu yote ambayo tunaweza tukaukuta.
Ndio, lakini labda na nyinyi hamjawahi kuwaita, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaitwa kwenye studio na akakataa, wala hata asiwajibike.
Yep.
Hapana, labda hamjawahi kuwatengeneza kuwa follow kwa sababu ya
Yes. Yawezekana, lakini watu wengi ambao wana manage hizi TV wanasema tukienda kwa waimbaji wa gospel wengi sana wanasema no, sina nafasi, sina muda, labda naenda kwenye mazoezi na kuwa hivyo. Kwa hiyo wao wanachukulia kama challenges, lakini sisi tunakuja kuweza kuwahimiza kwamba kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ni jambo jema, kwa sababu ukiona kwa wale ambao wanaimba hizi nyimbo za kawaida wengi baadhi wamekuwa vizuri, watu wanawatafuta hata kwenye channel zao wanaendelea kuwatafuta, lakini sisi bado tunaendelea kubaki nyuma. Sasa hiyo kitu inakuwaje? Hamuoni kama mnajipotezea bahati ya kutokuonekana au kutokutafutwa sehemu nyingine? Kwa sababu ukiwa unatumia mitandao ya kijamii watu ndo watafuteni. Sasa nyie hamuoni kama mnapoteza bahati hapo?
unajua kuna kitu fulani ambacho kuna kule kulala, au naweza nikasema kwamba
Yeah. Labda mtu aelewe kinachoendelea kwenye ulimwengu huu.
au mtu hajataka tu kujihusisha na hayo mambo, sawa?
Okay, yeah.
Yeah. Ndio maana nilisema mwanzoni kwamba inatokana na nini? Ule uzoefu.
Uzoefu.
Kwa sio kwamba hataki kuja, sio kwamba hataki kuonekana mbele za watu kwenye mitandao nini, lakini
Yes. Yaani ndio hivyo, yeye kajijengea hayo mazingira. Ya, tunashukuru. Kwa mfano wewe tumekuita mara moja umekuja kwenye studio zetu, tumeshukuru. Lakini kuna watu tayari wana mialiko yetu lakini hatujawaona. Sasa hapo unasemaje na penyewe? Kwa sababu sisi tunataka mzoee. Umesema mtu labda hajazoea, lakini tunatamani mzoee ili mtu akitaka kumtafuta mtu mwingine anaangalia, bwana muangalie kwenye TV fulani utamuona alikuwa anafanya interview. Lakini sasa waimbaji wengi wanapotafutwa inakuwa ni ngumu sana kupatikana. Kama una namba za simu yake basi huwezi ukapatikana.
Ndio, unajua naye anaweza akataka aje aonekane, lakini unajua kwenye maisha kuna changamoto kubwa.
Ndio.
Ya hivyo. Labda atakuwa amepatwa na tatizo fulani. Unajua familia zetu hizi zina mambo mengi.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Labda changamoto gani ambayo inaweza ikamfanya mtu akose kuthamini njia za kupromote kazi zake?
Changamoto zipo nyingi. Unajua watu tunaishi lakini tuna changamoto zetu.
Yes.
Japokuwa huwezi ukasema kwa watu, hilo linakaa tu unaishia tu nalo tu moyoni mwako tu hivyo, lakini watu tuna changamoto.
Yeah.
Ipo siku watakuja, mtaongea nao, mtapiga nao story.
Okay. Yeah, lakini wengi wanakuona, ndugu zetu watazamaji wanaendelea kukufuatilia. Lakini tungetamani kuweza kujua maisha yako ya kawaida yakoje. Hivi kweli, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema Yvette bwana ninavyomuonaga kwenye video siamini kama anachotaga maji. Wewe una bomba nyumbani kwako au una mtu anakupikia, hata watoto anawatunza? Sababu wengi sana wanatamani kusikia hicho kitu.
Kwanza mimi ni mke wa mtu.
Kabisa.
Ya, nina watoto watatu.
Yes.
Kama mnavyoniona. Na kwa sisi kwamba ukishaolewa sio kwamba utapikiwa, sijui wa kuhudumia watoto wako hapa.
Yeah.
Sisi hatuko hivyo.
Ndio.
Unawahudumia watoto kama kawaida, unamhudumia mume wako kama kawaida. Kama ni kuteka maji unateka hivyo.
Sawa sawa. Kwa bombani na watu na wenyewe wana interact na wewe kule, wanakaa pamoja na wewe.
Tunapiga story mbili tatu hivyo narudi nyumbani.
Kweli. Na waimbaji wengine wanakuwa hivyo. Sababu wewe kidogo kidogo tunaona nyimbo zako kila mwezi labda una post wimbo.
Hivyo.
Sasa tunajiuliza huyu mtu anaishije, na ndio maana tumeona tulete hiyo mada leo kwako. Kwa sababu hata kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, yes tunakuona, lakini sio ile sana. Kwa sababu hata na wewe ukiwa na kazi yako unataka ifanyiwe promotion, inabidi uje kwenye TV, tunasema ni rahisi sana. Na hii tunaomba wewe unaweza ukawaambia nini wengine ambao hawajawa na uzoefu wa kuja hivi kwenye TV zetu?
Unajua ni nini? Kuja kwenye TV inaomba muda kwanza, ujiseti, wakuja kwenye TV uzungumze ili watu wakuone kwenye mitandao.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
Lakini sasa tuna familia zetu.
Aha.
Kwa mnapotuona hivi mara moja mara moja, muwe mnatuchukulia tu poa, kama mjatuona mnatuchukulia poa.
Poa.
Sio kulalamika sana eti mbona yule dada anakaaga kimya nini.
Okay. Yes.
Hapana, tuko pamoja, tunapenda hata sisi kila siku tu tunaonekana kwenye mitandao, lakini bado majukumu yanatubana bana kidogo.
Yeah. Okay, ni kitu gani ambapo unaweza ukawaambia sasa wenzetu ambao wataendelea kutuona, yani kama hivi wanatamani wasikie wewe unawaambia nini?
Mimi naweza nikawaambia kwamba unajua TV kweli ina support ya ambayo ni rahisi sana kuonekana kwenye mitandao
Yeah. Na watu wengi wanakuona kwa muda mmoja
na watu wakakujua sawa, lakini kuna kitu kingine hata kama hujaitembelea TV watu watakujua.
Yes.
Hiyo ni neema nyingine tofauti na TV.
Okay. Kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo tuonekane kwenye TV kama alivyosema kwamba wanatuita tuje tupige story nao 1 2 3.
Yeah.
Kama hivi nilivyokuja na mimi nimecancel vitu nimeacha kwa sababu ya kuja kupiga story 1 2 3.
Yeah.
Hivyo hivyo na wewe tenga tu muda wako tu, njoo fanya hata lisali moja tu, itatosha, itabariki watu wengine wanaotutazama.
Yes. Bwana ndugu mtazamaji wa JPS Online TV, tunaendelea kupata neno moja moja kutoka kwa dada yetu Yvette, na amekwenda kutoa ushauri kabisa. Lakini dada Yvette, naomba niulize swali sasa la kizushi. Leo ni tarehe 8. Wanasema wale wahenga kwamba tarehe 8 leo ni siku ya wakina mama. Umejisikiaje kuwepo siku ya leo?
Mimi nafurahi, napenda kusikia kwamba leo tarehe 8 ni siku ya kina mama, ndio wanaita ya Mars.
Yeah. Yes, yeah, lugha ya Kibembe wanasema hivyo. Yes, wanasema leo hii Marsi.
Kwa leo ni siku yetu, tunafurahi kwa sisi wakina mama ambao tuna watoto wetu tayari tunaitwa tayari tunaitwa wakina mama.
Masuperwoman. Yeah.
Kwa kama wewe ni akina mama ni lazima tu ujitambulishe kwamba mimi ni akina mama.
Yeah, kwa sababu mimi nimesikia umesema kwamba una watoto watatu, si ndio? Kwa hiyo tayari wewe ni mama. Na nyie kama akina mama, labda unawafundisha nini wenzio ambao ni waimbaji ambao ni wakina mama? Mmefundishana tu kutujali sisi wame zenu Au inakuwaje?
Leo siku ya kina mama ni siku ambayo imebeba mafundisho mengi sana kwa watu.
Yep.
Sio kwamba kwa kumhudumia mume wako tu, hapana. Sio kwamba kwa kuwahudumia watoto wako, hata kwa jamii.
Okay.
Inabidi tuoneshe vitu kama superwoman.
Basi poa. Kweli kabisa. Na hicho ni kitu kizuri sana kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu nyie kama masuperwoman natakiwa muwe mnaonyesha vitu vya superwoman. Sio wewe ni superwoman alafu unafanya vitu vya ambavyo haviendani na usupa wako.
Na usuperwoman.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Tumeshukuru kuweza kusamini na kuelewa kwamba leo ni siku yenu, lakini tukirudi kwenye mada yetu pale ni swali tu moja. Tukitaka labda tunatamani tuweze kupata mwimbaji mwingine aje na yeye atueleze, sawa, baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukatamani kupata kutoka kwake. Je, inaweza ikawa ni rahisi tukakutumia wewe, bwana tunahitaji mwimbaji fulani, unaweza ukatuletea, au inakuwaje? Au kuna ratiba zingine, taratibu zingine zinafuata?
Mimi kwanza hapo mimi sijaona ugumu.
Yeah.
Ya kwamba wasanii hawataki kuja, sijakubaliana na wewe.
Kweli. Si ndo tuna
Wapo tu tayari, mbona unataka waje wapige. Unajua kuja kwa TV kuwatembelea, unajua ni kitu kikubwa, sio rahisi.
Yes, yeah.
Mpaka unafika unamwalika mtu aje hapa. Kwa sio rahisi kwa mtu kukataa.
Kabisa.
Lakini je, uliwaita wakakataa kuja?
Kuna baadhi tumejaribu kuwapelekea mialiko mpaka sasa hivi hawajakubali, au tuseme hawajatujibu. Lakini wewe tumekupelekea mwaliko juzi juzi tu hapo, ukatupa hadi ratiba.
Mimi na imani watakuja, wape muda.
Tuweze kupana muda. Sawa sana ndugu mtazamaji wa JPS Online TV na kipindi chetu cha Talk Show, tulikuwa na dada yetu Yvette. Na sasa tuweze tu kumalizia hapa, nisikuchoshe, lakini nikukumbushe kitu kimoja cha ungwana sana. Usubscribe, comment na kulike channel YouTube yetu. Nyuma kamera nilikuwa na ndugu Kevin pamoja na kaka yangu Mark, na hapa ulikuwa na MC Zubi. Karibu sana kwenye kipindi chetu kwa kesho. Wow. Asante.
Speed beat.
Bwana Yesu mkombozi, unajua kulinda wewe Yesu. Tunapozengerwa tukitaja jina lako, wabaya wanakimbia, hakuna aliye na uwezo wa kusimama ashindane nawe. Mimi nakumbuka mapepo yalipoona vile ulipovuka mto, yalikimbia kimbia. Na hata leo hii.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.